Wako vizuri na Eva kwenye bustani ya Eden, mambo yalinyoka. Baadaye shetani akaivuruga ile familia, wakavurugana kabisa, mpaka baba anamkataa mke wake. Mungu anamuuliza, umekula we matunda? Wakati walikula na mke wake walikubaliana, kwa sababu Adam ndiye aliyepewa maagizo kwamba msichume hiyo fruit. Baadaye Adam akamwambia mke wake, na mke wake alijua. Ndio maana hata nyoka anamuuliza Eva swali ambalo anajua Eva anajua. Ndio maana aliuliza tekniki ili ajue information anayo kamili. Akaanza na uongo, anasema eti mumeambiwa matunda yote ya bustani hii msile. Unajua shetani wakati mwingine uongo mwingine ni wa ajabu. Amemkuta anatuma matunda, alafu anamwambia eti mumeambiwa yote. Sasa yote yapi wakati umenikuta nachuma matunda hapa, mengine nimeshika na mkononi? Lakini alichokuwa anatafuta hapo shetani, una taarifa kamili, unayo information ambayo iko sawa. Eva anasema hapana, hatujaambiwa yote, ni huo mmoja tu. Sasa Mungu mjanja sana, alijua mkila mtafanana naye, sio mtakuwaje. Eva kachuma akampelekea mke mume wake, we lile tunda eti lina siri. Siri gani? Tukila tutafanana naye. Wakakubaliana, wakala. Mungu anakuja anamuuliza Adamu, kwa sababu yeye ndiye aliyepewa taarifa mara ya kwanza. Anamuuliza, umekula wewe? Adamu anasema nani? Mimi. Sasa hii dhambi tugawane, wewe Mungu na wewe umeshiriki. Anamwambia namna gani? Anasema umeshiriki kwa sababu mimi nilipokuwa peke yangu nilikuwa naogopa sana huo mti. Wewe mwenyewe ndio ukasema si vema awe peke yake. Mimi niliandika application kuomba mke. Nilikwambia kukaa peke yangu nimechoka. Ni huruma yako ndio ukaniletea, ukasema si vema awe peke yake, ukanipa. Na mimi nikampokea. Huyo huyo uliyemleta mwenyewe ndiye kaleta majanga. Sasa mimi kosa langu liko wapi? Na wewe umeshiriki kwa kumleta mleta majanga. Unaona? Sasa Mungu akaona kwa mbali kuna kaukweli, lakini sasa tafanyaje? Na Mungu ndio top. Kwa sababu kibinadamu kwa mbali Mungu alikaona kaukweli kwamba kweli, kwani aliyemleta ni nani? Si ni yeye? Hakuendelea na majibizano, akahamia kwa Eva. Eva, sasa ilikuwaje tena na wewe nimesema msaidie huyu, baada ya kumsaidia tena unaharibu? Na yeye akasema na mimi usinilaumu sana, kuna viumbe viko mle ndani, sijui viumbaje. Kuna kiumbe kinaitwa nyoka, hicho ndo kikanisemesha we mpaka nikajikuta. Sasa mwisho akaona hii kesi itakuwa kubwa. Nyoka kata miguu, tembelea tumbo. Na wewe mama ukienda hospitali kutafuta watoto utaongea Kiingereza na Kifaransa na Kikuria, utasema yote. Baba na wewe utapata shida, miiba na michongoma itakuandama. Wakapewa adhabu. Wametoka kupewa adhabu, vichwa vimekaa vibaya, wamefukuzwa Edeni, utukufu wa Mungu umeondoka, wamekuwa Ikabodi, yani uweza ambao ulifunikwa na uliwafunika umeshaondoka, uwepo wa Mungu haupo kwenye maisha yao, wameondoka hapo. Ndio Biblia inasema Adam anamjua mkewe, wanamzaa mtoto Kaini. Yaani wakiwa Ikabodi ndio wanazaa mtoto Kaini. Hebu tutue wa kweli. Hivi tulitegemea Kaini awe mtoto wa aina gani? Yaani amezaliwa wakati wazazi hawana uwepo wa Mungu, alafu ndio Kaini anatokea. Ulitegemea we mtoto wa aina gani? Yaani mtoto unamzaa umelewa, unategemea huyu mtoto aweje huyu? Yaani unamzaa mtoto mmekosana na mama, unategemea mtoto gani? Ndio maana sisi kule nyumbani kuna watoto wanapewa majina ya matatizo kwa sababu walizaliwa kipindi ambacho baba na mama hawaelewani. Sisi kule Tanzania kuna watoto wanaitwa Tabu. Tabu sio ya mtoto, ni ya mama. Aliteseka akiwa na mume wake, bwana wake walikuwa hawaelewani, mama akiwa mjamzito. Kwa hiyo anasema nikijifungua mtoto nitamuita Tabu kwa sababu nimeteseka. Na mateso sio kwamba alizaa kwa shida, hapana. Alikosana na mume wake, alikosana na mother in law, alikosana si na sister in law, alikosana si na nani. Kwa hiyo amelea hiyo pregnancy.
Akiwa kwenye machungu. Kwa mwisho katoto kanazaliwa, anasema ili niwe nakumbuka kwamba sikumzaa katika mazingira mazuri, kwa anapewa jina ya Tabu. Wapo akina Shida, wapo akina Sikujua, wapo sio kina nani, yaani majina yote ya tabu tabu. Upo hapa ambaye wazazi wako walikupa jina la Shida Shida hivi ambalo